Sasa wakati hayo yakitokea na kuna vuguvugu la baadhi ya wahamasishaji, wao wanajiita wahamasishaji, vuguvugu la kudai kwamba tarehe 9 Disemba wamehamasisha kwamba watu waende wakaandamane wafanye hivyo. Hilo vuguvugu lipo. Sasa kwa mujibu wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika bodaboda wa machinga Dar es Salaam watoa tahadhari kwa wenzao. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Kwa hiyo wakati mavuguvugu yakiendelea, msije ukasingizia walikuwa ni bodaboda au walikuwa ni machinga. Wao bodaboda wamekuja front na kutoa tahadhari kwa bodaboda wenzao. Machinga wapeana tahadhari machinga wenzao kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo inategemea na Dodoma sio itakuwaje, lakini kwa Dar wao tayari wameshakuja mbele na kusema na kutoa tamko lao wao kama bodaboda kwamba siku hiyo watafanya nini na watakuwa wapi wakifanya nini. Sasa nataka kujua kwa undani zaidi, wamesema watakuwa wapi wakifanya nini na kwa nini. Usiondoke, baki hapo hapo. Bodaboda wana jambo lao la kutueleza kwa msingi kabisa kwamba siku hiyo ambayo watu wamekuwa wakiwadhania kwamba watatoka, itaenda wapi, itaenda wapi, bodaboda wakasema msituhusishe kabisa, sisi hatuhusiki na hayo, na tamko letu na msimamo wetu ni huu. Wameutoa msimamo huo. Sasa kivipi? Iko hivi. Hao ni maofisa usafirishaji na maafisa wafanyabiashara, nazungumzia machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Wamesema Disemba 9, ambao ndio watu wengi wamekuwa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakibrand kwa namna wanavyotaka kuitumia wao, hawatafungua shughuli zao. Kwa hiyo bodaboda na machinga tarehe 9 hawatafungua shughuli zao baada ya kuwepo kwa taarifa za maandamano yaliyoratibiwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo maandamano hayo yameratibiwa kinyume na utaratibu. Lakini pia wametaka wenzao, sio wao tu kutoa taarifa hiyo, wamewataka na wenzao wanaojishughulisha na shughuli hizo kubaki kwenye majumba yao, huku wakiwaonya watakaodai kuwa watakaodai na kukumbwa na matatizo kuwa hawatahusika nao. Kwa hiyo kama ilivyo bodaboda huwa wanachama, na kwa kawaida wakipata matatizo wao wana utaratibu wa kusaidiana. Kwa hiyo ikitokea tarehe 9 wakati wenzako wamesema hawafanyi kazi, wewe ukaingia barabarani kufanya kazi likakukuta jambo, wao wanasema hawatahusika na wewe. Hebu tupate kuwasikia wao maafisa usafirishaji hawa wakitueleza kwa undani zaidi wanasemaje.
Nyumbani kwetu, ili yule afisa msafirishaji anaojiita tukamuona yeye ameingia amepata tatizo, sisi kama chama hatutohusika naye. Tumeona hivi leo hii mkurugenzi, nikaenda kwenye soko lako hapa saizi, nikienda na buku mbili, nyanya nazopata za buku mbili hadi kuzibeba mkono unauma. Lakini kipindi ya siku 5 tumenunua nyanya moja 1000. Tusicheke, si jambo jema, lakini tumesema tu nyanya buku. Leo sisi kweli ya kununua lita ya mafuta shilingi 10,000. Sasa hebu tuchukulie picha tu lile zoezi, nyinyi serikali mngesema kwamba tukae ndani ya mwezi mmoja ndani, athari zake zingekuwaje?
Siku ya tarehe 9 hatutofungua biashara zetu. Hatutofungua kwa sababu tunazo taarifa kwamba wanataka kujaribu kutumia maeneo yetu ya biashara na makundi yetu haya ili waseme machinga walikuwa wanaandamana, machinga ndio wamechoma Kariakoo. Tunakuhakikishia na tunakwenda kuzungumza na wenzetu, na kupitia kusanyiko hili niseme siku ya tarehe 9 hatutofungua biashara zetu, tutabaki majumbani ili yule ambaye atakuja Kariakoo au kwenye soko nyingine kwa kisingizio cha machinga aende akutane na mkono wa dola.
Oho, machinga wametoa tamko bwana, wao hawataingia kufanya kazi siku hiyo, watakuwa nyumbani wametulia. Kama ni baba atakuwa amepata muda mzuri wa kupumzika na familia yake, kama ni mama atakuwa nyumbani taratibu akipikia watoto na familia. Kwa hiyo 9 Disemba kwa Dar es Salaam, kumuona bodaboda akaingia barabarani, kuna namna kidogo inakuwa sio nzuri, au sio? Nini maoni yako? Weka hapo komenti yako kwa unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unatusikiliza live kupitia radio station. Hebu weka ujumbe wako kupitia 0779729593. Narejea hapa na kwa habari nzuri tu nikwambie tayari CRDB.